Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Shalom shalom. Ninawapenda wote. Title ya leo, ondokeni mkaombe msije mkaingia majaribuni. Msije mkaingia majaribuni. Luka sura 22 kuanzia mstari wa 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Mstari wa 45, alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi. Kwa huzuni akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Title yangu, msije mkaingia majaribuni. Title yangu, usije ukaingia majaribuni. Lakini kwa nini? Swali la msingi ambalo twende na wewe, kwa nini mitume walilala na Yesu akiwa akiomba? Jibu ni kwamba Yesu alikuwa na dhiki. Alikuwa akiangalia mbele yake si salama, mbele yake kuna shida, mbele yake asipoomba hata stahimili. Na ndiyo maana leo hii, kwa nini wengine wanaomba na wengine hawaombi? Jibu ni kwamba wengine wanaomba kwa sababu mbele yao sio salama. Tunaomba kwa sababu tunaangalia mbele yetu kunahitaji msaada wa Mungu. Bila Mungu hatutaweza. Na wengine waombi, huenda wanajua ya kwamba wako salama, ili hala wako salama kama mitume walikuwa nafikiri wako salama, lakini hawako salama. Na kutokuomba ni dhambi. Maana yake unamwambia Mungu hivi, ninajitosheleza hata bila wewe. Moja kati ya dhambi mbaya sana kumwambia Mungu ninajiweza bila wewe ni kutokuomba. Kwa hiyo lazima uombe. Ukiwa na dhiki utaomba. Hebu nisiende hilo sio somo langu leo, lakini somo langu leo nataka kuzingatia kwamba usije ukaingia majaribuni. Mwana wa Mungu, naomba niongee jambo moja kuhusiana na majaribu, sababu tumekuwa tukiongelea sana, kuta mtu anamwambia, yaani bwana, nimepitia kwenye jaribu. Hili ni jaribu kwa kweli. Hebu elewa vizuri kuhusu majaribu, alafu utakuna unajua unazungumzaje. Sio kila kitu unachokitamka ni jaribu. Kila kitu ni jaribu, kila kitu ni jaribu. Na by the way, mnamsingizia Mungu au tunamsingizia Mungu. Tunaambia Mungu ananijaribu, ananijaribu. Sikiliza vizuri. Sema amen. Kwanza awali ya yote niseme kujaribiwa sio dhambi. Mtumishi, unamaanisha nini? Ndiyo, kujaribiwa sio dhambi. Majaribu ni lazima yawepo, kwa sababu mjaribu yupo ambao ni Ibilisi, na mjaribu mwingine ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kujaribiwa sio dhambi. Dhambi nini? Dhambi ni pale unaporuhusu jaribu likukokote, likuvute hadi uanguke kwenye dhambi. Hapo ndo tunasema mtu huyu ameingia majaribuni, amezama kwenye jaribu, jaribu limemsomba kuingia majaribuni. Kuna kujaribiwa usiingie kwenye jaribu. Mtumishi, inawezekana? Ndiyo, inawezekana mtu akajaribiwa na asiingie kwenye jaribu. Jaribu hilo lisimvute wala lisimkokote. Kwa sababu jaribu lina kawaida ya kuvuta, linakuvuta, linakuweka karibu, likishakuweka karibu linakupelekea utende dhambi. Lakini kumbe kuna uwezekano wa mtu kutoingia kwenye jaribu. Sema amen. Kwa nini? Binti ana uwezo wa kujaribiwa na mvulana. Anamjaribu, mara anamshika mkono, mara anambeba, twende huku, anamwonyesha 10,000, nitakupa 10,000 ukikubali kulala na mimi. Unaona ile jaribu naanza. Sio kwamba anapoambiwa huyo binti ni dhambi. Anapoambiwa hivyo maneno ya binti hiyo sio dhambi. Ila binti akikubali kwenda na huyo kaka guest, anapokubali na kwenda kukubali kuvua nguo au kuvuliwa nguo, tayari ameingia majaribuni. Sema amen.
Amekwisha ingia. Kutoka hapo ni neema. Ni neema. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia tusije tukaingia wapi? Majaribuni. Pia mvulana anaweza kujaribiwa. Mtu yeyote anaweza kujaribiwa kwa namna yoyote kulingana atakavyoona hapa chini. Sema amen. Leo nitajitahidi kuwa mpole na kuhubiri taratibu sana. Taratibu sana. Kuna aina mbili za majaribu. Aina ya kwanza ya jaribu ni kujaribiwa kunakotokana na shetani mwenyewe, au jaribu linalotokana na tamaa ya mtu mwenyewe, ambao tunasema kujaribiwa kwa maovu. Kujaribiwa kwa maovu. Kujaribiwa kunakotokana na mtu mwenyewe, tamaa ya mtu mwenyewe, tamaa ya mwili mwenyewe, kujaribiwa kwa maovu. Na hili jaribu linatoka kwa mjaribu mwenyewe ambaye ni Ibilisi. Aina ya pili, kujaribiwa kwa imani au kujaribiwa kunakotokana na Mungu. Aina hii ya pili ni mtu anajaribiwa ili imani yake ikuzwe, atoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine cha imani. Watu wengine hawakui level kwenda, hawakui viwango vya imani kwa sababu wanakwepa majaribu ya Mungu, na wakipewa jaribu la Mungu wanaferi mtihani, kwa wanabaki pale pale. Ni majaribu ambayo Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12. Sema amen, mwana wa Mungu. Mstari wa 12 Biblia inasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Anayestahimili. Jaribu la Bwana ni la kulistahimili kwa sababu lina thawabu, lina baraka, lina tuzo. Sema amen. Lile jawabu ni zuri, lile jaribu ni zuri, kwani la kulistahimili. Sema amen. Kwani majaribu ni sawa na mitihani. Walimu wanaotoa mitihani lengo lao wanafunzi wafaulu. Sijawahi kuona, sio sijawahi, nimewahi kusikia baadhi ya walimu anasema mimi test yangu hakuna anaweza kufaulu, hasa walimu wa vyuo vikuu hao. Anatoa mtihani ili kuwakamata watu. Hiyo ni tabia ya shetani. Mwalimu lazima utoe mitihani kwa lengo la kuwafanya wanafunzi wafaulu, sio kuwakamata. Tunatoa vitu ambavyo hatujafundisha, lengo kuwakomoa. Hapana, hapana, hiyo ni tabia ya shetani. Eti mimi somo langu huwezi ukapata A. Hiyo ni tabia ya ushetani. Kama walimu mnanisikia ujue, tunatoa mitihani kwa lengo la kuwafanya wanafunzi wako wafaulu. Ndio tabia ya kiungu. Mungu anatoa jaribu ili kumfanya mtu afaulu, afaulu ule mtihani. Na ndio maana kwa nini tunapewa majaribu? Bila mitihani sijajua tungekuwa na wanafunzi fake aje kutokea. Tungekuwa tuseme wafanyakazi fake aje kutokea. Tungekuwa na madaktari ambao baada ya kumpa mtu dawa ya malaria anampa mtu dawa ya kifua. Baada ya kumpa mtu dawa ya typhoid anampa mtu dawa ya kidonda. Ndio maana tuna madaktari waliofuzu, walimu waliofuzu, mainjinia waliofuzu. La sivyo majengo yangekuwa yanabomoka bomoka tu wakati bobo yanaobonda watu. Lakini tuna watu waliofuzu, na ndio maana tunasema hata hii tunayosema majaribu ya Mungu ili kuwapata watumishi wa Mungu walioiva, ambao sio rahisi kuyumbishwa na shetani. Sio rahisi. Wamepimwa, wamejaribiwa, a lot of test. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Watu waliojaribiwa, waliokubali kabisa kujaribiwa na wakashinda yale majaribu. Sema amen. Haleluya. Twende tupige hatua. Lakini shetani anapotoa jaribu, lengo lake ni kumwangusha mtu. Lengo la shetani ni kumwangusha mtu. Atoe jaribu ili ushinde. No, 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 no. Anatoa ili kukuangusha. Ndio Mungu anaongelea, anamjaribu Ibrahimu, kamtoa Isaka. Lengo Ibrahimu ashinde. Anamjaribu Ibrahimu asimpe mtoto, anamjaribu. Anamjaribu aikuze imani yake. Kwa Mungu anatupa majaribu akuze imani yetu. Sema amen. Utasoma Mwanzo sura 22, utaanzia mstari wa kwanza na wa pili, utaangalia pale. Lakini jambo ambalo nataka tulione, mwana wa Mungu, ni jaribu la tamaa ya mwili, jaribu la maovu, ambalo ni jaribu baya sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 Kuanzia mstari wa kwanza. Sema amen. Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Alipoona njaa tu tap, mjaribu amepata fursa. Geuza ya mawe ya mkate. Tunaona alipoona tu njaa, shetani akaja. Mwisho manake aliona njaa, alitamani ale, mwili utamani kula. Tunasema majaribu ya maovu, majaribu, mtu anajaribiwa kutokana na maovu. Kutokana na tamaa. Kile unachokitamani shetani ataishikilia pale pale akujaribu. Mwisho alipoona njaa shetani akaja. Kile ambacho unahitaji, mwili unahitaji chakula, shetani akaja. Mwili unahitaji mavazi, shetani atakuja kujaribu kwa mavazi. Mwili unahitaji kula vizuri, shetani atakuja.